Huyu mrembo ambaye unamwona hapa anaitwa Jenna Jones. Amepumzika kitandani, lakini kichwani mwake ana stress zaidi ya milioni. Huwezi amini. Hata hapa ana mawazo mawili. La kwanza, umepita zaidi ya mwaka mmoja tangu achane na aliyekuwa mpenzi wake Brian. Labda alishaanza kuzoea maumivu hayo. Jambo kubwa zaidi, mama yake naye muda mchache ambao umepita kamfukuza nyumbani aondoke, maana ameshakuwa mtu mzima sasa akajitegemee. Imagine, mpenzi wake wa zamani Brian waliishi pamoja kwa miaka 10. Mama Jenna analalamika kwamba mumewe hata kumgusa kimahaba anaogopa, sababu muda wote Jenna Jones yupo nyumbani. Sasa Jenna anawaza ataenda wapi na kazi gani atafanya huko. Jenna akaamua kufanya maamuzi magumu, akaondoka nyumbani kwao na kuelekea kusaka maisha, na hapa ameshuka Pennsylvania, lakini hajui elekee wapi, upande wa kaskazini au kusini, mashariki au magharibi, yote tutafahamu. Mrembo Jenna Jones ambaye ana miaka 40 hakuwa na muda wa kupoteza, ikamlazimu kutafuta kazi mpya mjini, na alienda kuomba kazi kwa adui yake anaitwa Das ambaye aliwahi kushutumiwa kuwa na mahusiano na mumewe. Bahati nzuri Jenna Jones akapewa kitengo cha kuwa mkurugenzi wa ubunifu kwa kipindi cha miezi 6, lakini nafasi hiyo ilikuwa ni majaribio. Siku iliyofuata Jenna Jones alitoka out na rafiki zake wawili, wakapata mvinyo au bia pamoja. Jenna hakuonekana kuwa sawa kimawazo wakati ambao walikuwa wako out. Kuna kijana anaitwa Eric aligundua hilo na aliomba dakika kadhaa za mazungumzo na Jenna, na Jenna alionyesha kuvutiwa na Eric. Muda mfupi baada ya hapo wakaanza kukiss pamoja. Ghafla Jenna akaondoka, lakini Eric alitaka kulifahamu jina la Jenna sababu wakati ule hakujua ni nani na anafanya kazi gani na anaishi wapi. So alitaka mfahamu zaidi. Siku nyingine kazini, Jenna bado alikuwa na hangover za siku ya jana. Pombe pia hazikuwa zimeisha kichwani. Mara bosi kaingia ghafla ofisini akiwa na vibe, akamuita Jenna Jones. Jenna akaitika yes boss. Ghafla anaingia Eric, yule ambaye alikutana usiku wa jana outing. Bila kupoteza muda, Darcy ambaye ni bosi wa Jenna akamtambulisha kuwa Eric ni mpiga picha na ni videographer wa kampuni, lakini ni mwanaye pia. Wakati Darcy anamtambulisha Eric, akamsifia pia kwamba amegraduate masters degree pande za Marekani. Akamgusa pia mwanaye shingo, jambo ambalo Jenna alisisimka sana. Kazi ya Eric ilikuwa ni kumsaidia kucreate content, lakini kama mama yake Eric alihisi kitu hivi. Guess what? Jenna na Eric wamekubaliana kuwa wapenzi licha kufanya kazi pamoja. Kuna jarida jipya, kampuni ya ubunifu ya Darcy inapaswa kuzinduliwa. So Jenna ndiye mkurugenzi wa ubunifu na Eric ndiye videographer na mpiga picha wa hiyo project yao ya kwanza. Wakati wameanza kushuti video kwa ajili ya jarida hilo, ghafla aliingia huyu mama na kufanya zoezi lishindikane siku hiyo. Hivyo wakatoka. Wakati wapo kwenye gari, iliingia message kwenye simu ya Eric, akaisoma kisha akaiacha. Hakuijibu. Jenna akamuuliza huyo nani na kwa nini hujamjibu? Kumbe ile siku ya kwanza Jenna kukis na Eric, mchumba wake hakufurahia baada ya kujua, so wakawa na mgogoro. Jenna hakufurahia kuwa chanzo cha kuvunja uhusiano wao. Siku iliyofuata Jenna anakutana na rafiki yake kati ya wale wawili ambao alitoka nao siku ambayo alikutana na Eric. Jenna anamueleza rafiki yake jinsi anavyompenda Eric kiasi cha kushindwa kuficha hisia zake kabisa, licha ya kwamba ni mtoto wa bosi wake Das. Eric na Jenna walitofautiana kwenye masuala ya kazi, lakini Jumatatu walikutana ofisini na wakamaliza tofauti zao. Kisha Jenna akamwomba Eric ahudhurie hafla fupi atakayoandaa na kumwomba aje na rafiki zake wachache, na katika hafla ama tukio hilo atakutana na jamaa anaitwa Jimmy ambaye ana miaka 50, na cha kushangaza huyu mshikaji hajaoa mpaka leo. Kuna hii picha ya zamani sana ilimfanya Jenna kwanza kumsimulia Eric kuhusu movie za zamani sana. Hiyo movie ikamfanya Jenna apate wazo la kutengeneza mavazi kama hayo ya kitamaduni kwa kuonyesha heshima, mavazi ambayo waliapa jina la Perfect Find ambalo ndo jina la hii movie. Hii event inafanya wabunifu mbalimbali kukutana pamoja na waandishi wengine wa habari wenye ushawishi ili kusaidia kusambaza habari za kampuni yao. Hapa Jenna pamoja na rafiki zake wamekutana tena kwenye house party na waalikwa wengine akiwemo Eric ambaye ni videographer wa kampuni ambayo Jenna ameajiriwa. Jenna ndiye anapokea wageni. Cha kufurahisha, Eric na Jenna walishindwa kuficha uhusiano wao licha ya makubaliano ya awali kwamba wasionyeshe hilo. Jenna aliongea na huyu jamaa kwa dakika kama 4 hivi. Ghafla Eric akahisi wivu na kwenda kuingilia mazungumzo, ikambidi Jenna amtambulishe Eric, lakini sio kama mpenzi. Huyu ndio Jimmy ambaye ana umri wa miaka 50, hajaoa mpaka sasa. Hana mtoto wala hajawahi kuwa na mchumba. Lakini hapa Jimmy alianza kumuuliza situation ya mahusiano ya Jenna. Eric anawatazama kwa makini licha ya umbali wa hatua kadhaa alipo, na akawa anajiuliza kwamba hawa wanazungumza nini. Eric akaingilia mazungumzo kisha wakataka kugombana. Ghafla mmoja wao hali yake kiafya ikawa mbaya, ikafanya wasahau tofauti zao. Baada ya uspati kuisha, Eric hakuondoka, alisalia nyumbani kwa Jenna, na kilichofuata ni kuonyesha mahaba ambayo Eric na Jenna walishahamisi kwa muda mrefu. Siku iliyofuata Jenna na Eric walikutana kazini na majukumu Yao ya kuandaa project yao kwa ajili ya uzinduzi wa jarida uliendelea kama kawaida. Jenna na jukumu lake la ukurugenzi wa ubunifu, huku Eric na majukumu yake ya picha na video, lakini mapenzi hayafichiki kati yao. Tazama. Siku iliyofuata, mara baada ya kazi ngumu za kutwa nzima, Jenna na Eric walipata nafasi ya kwenda kurefresh wakiwa pamoja. Jenna anamuuliza Eric kuhusu Otis ambaye ni baba mzazi wa Eric. Eric anakumbuka mbali sana na kumsimulia namna baba yake alivyouawa. Kipindi hicho Eric alikuwa na miaka 2 tu, lakini Jenna naye anamsimulia Eric kuhusu mahusiano yake na Brian ambaye alikuja kuachana baadaye baada ya kudumu kwa kipindi cha miaka 10 pamoja. Jarida la Forbes ambalo ndilo jarida maarufu zaidi duniani lilitoka, na kwa bahati nzuri au mbaya kwa Jenna, jina lake lilitajwa humo ndani, lakini picha ya juu ama cover photo kulikuwa na picha ya Brian Stein ambaye huyu ndiye alikuwa ex wa Jenna, na katika mahojiano amemtaja Jenna kuwa bado anampenda na amemmisi sana. So hapa marafiki wa Jenna wanamuonyesha kuhusu jina lake kutajwa. Ghafla anaingia Das, anawakuta Jenna na rafiki zake na akasema kwamba amepokea simu kutoka New York Times, hili ni jarida maarufu pia, wakitaka wamuonyeshe kwenye jarida yeye Das kama ndiye mastermind wa The Perfect Find katika makala ambayo itatoka humo kuhusu Perfect Find, lakini yenyewe itawaangazia zaidi Jenna pamoja na Eric. Lakini Das ambaye ni mama yake Eric ambaye pia ni bosi wa Jenna akamuuliza Das kwamba vipi, una appreciate uwezo wa Eric? Jenna akasema yes, Eric anafanya kazi nzuri sana. Das akamwambia Jenna kwamba Eric anamcrush Jens pia. Jenna akajifanya kama hajui kinachoendelea na anashangaa kwa kusema real? So kama Das anatengeneza mazingira kwa mwanaye, kumbe huyo ni mkwe wake muda mrefu, lakini bado hajaligundua hilo. Das akamsifu Jenna kwa kazi nzuri, lakini hataki kusikia kuhusu kuharibu kazi na masuala yao ya mahusiano. Kuna event nyingine ya watoto, Jenna na Eric walitoka pamoja, lakini aligundua ex wa Eric Madison alikuwa akimwangalia Eric kwa jicho la kujiba hivi kimahaba. Jenna akapata wivu, akaacha kinywaji na kumfuata Eric, wakagombana, kisha Eric akaondoka kwa hasira kuelekea nyumbani kwake. Jenna naye wakati anarudi kwake akakutana na ex wake Brian akimsubiri nje na mwamvuli sababu palikuwa na mvua inanyesha. Brian akamwambia Jenna kuwa usiku wa jana amefiwa na mama yake, hivyo ikamlazimu Jenna ampe pole ex wake Brian kwa kumkumbatia. Ghafla Eric naye kumbe alikuwa anamfuata Jenna nyumbani kwake. Ghafla anaona ile moment live akasimama. Wakati huo Jenna hajamuona Eric, na uamuzi ambao Jenna aliuchukua ulikuwa ni kumsindikiza Brian nyumbani kwake. Jenna na Brian wakaingia kwenye gari ya Brian na kuondoka. Eric akaondoka na hasira na kesho yake hakwenda ofisini kabisa. Brian alipata nafasi kidogo kumkumbusha moment zao nzuri za pamoja za wakati huo na kutaka kumshawishi warudiane. Brian anamwambia Jenna kwamba imekuwaje siku hizi unaishi Brooklyn wakati zamani ulikuwa haupendi kuishi huko, lakini Jenna anamwambia kwamba huko Brooklyn anajisikia vizuri na ni kama nyumbani kwa sasa. Wakati wanaendelea kuzungumza, likaja gari ambalo Jenna alikuwa amerequest, kisha akapanda na kuondoka kumwacha Brian alipokuwa amemsindikiza. Siku iliyofuata hakumwona Eric. Jenna alimmisi sana. Maamuzi ya Jenna alikuwa ni kwenda kumfanyia surprise Eric kwake ili aone ni kitu gani kimemsibu. Kumbe mwenzie alikuwa anajua Jenna amerejea kwenye mahusiano na ex wake Brian. Hapa ni kama anajiona mimi na uwivu wangu sijui ingekuwaje. Jenna kabla hata hajapumzika akaketi kwenye kiti anamuuliza Eric kwamba ndo hutaki kuzungumza na mimi tena. Jenna akaomba msamaha na kisha tendo la ndoa likafanyika nyumbani kwa Eric. Mara baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa, Das ambaye ni mama wa Eric mwenye umri wa miaka 15 akawafumania nyumbani kwake. Kilichofuata kilikuwa ni kufukuzwa kazi kwa Jenna. Je, Jenna atafanya kazi gani? Watakuwa familia au vipi? Mwishoni Eric alitengwa na familia yake na Jenna ndiye alikuwa akimlea. Lakini Jenna amewahi kutoka kimapenzi na mchumba wa Das wakati huo, so ni kama amemsaliti kwa mara ya pili, na alimpa angalizo mwanzoni wakati Jenna anaomba hii nafasi. Lakini Jenna alipata mimba ya Eric na baadaye wanakuja kuishi pamoja licha ya Eric kutengwa na familia yake. Hili ni bonge moja la movie. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa ajili ya movie hii na zingine kali ambazo utakuwa ukizipata hapa. So neno subscribe ni muhimu sana.